Tuelekee kule bungeni jijini Dodoma ambako serikali imesema sharti la uzoefu kama kigezo cha kupata ajira limewekwa kutokana na baadhi ya ajira kuhitaji uzoefu ikiwa ni pamoja na udereva ambapo inatakiwa kuajiriwa wakiwa wanajua kuendesha magari. Hayo yameelezwa mapema hii leo na Waziri wa Utumishi na Utawala Bora wakati akijibu maswali ya wabunge.
Mheshimiwa Spika, ajira ya serikali zinatekelezwa kwa kuzingatia sera ya management na ajira ya mwaka 2008. Kwa mujibu wa aya ya 4.2 aya ndogo ya I ya sera ya management na ajira katika utumishi wa umma inaelekeza kuwa ajira ya kwanza, yaani entry point, hususan kwa wale wanaoajiriwa kwa cheo cha kuanzia kwenye miundo, itafanyika kwa kuzingatia vigezo vya utaalamu bila kujali uzoefu, isipokuwa kama ajira husika itahitaji kuwa na uzoefu. Mheshimiwa Naibu Spika, sera ya suala la uzoefu huwekwa kwenye nafasi ambayo si madaraja ya kuingilia kazini, mfano nafasi za waandamizi, viongozi au kada ambazo uzoefu ndio sifa msingi kuingia, kama vile udereva ambao lazima mtumishi ajue kuendesha gari kwa kiwango vilivyowekwa kwa mujibu wa muundo wa utumishi wa kada hiyo. Kwamba serikali imekuwa inafanya jitihada kubwa hasa kupitia ofisi ya Waziri Mkuu katika kuhakikisha kwamba wale waajiri wanazingatia vigezo ambavyo vinatakiwa katika ukuzaji au uenezaji au usimamizi wa soko la ajira, na mojawapo ikiwepo katika eneo la watu binafsi ambao tumekuwa mara kwa mara tunaelekeza kwamba lazima vigezo vya kuingia viangaliwe. Lakini pamoja na hilo, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, kwenye sekta binafsi, pamoja na utaratibu ambao sisi tumeuzoea kwa kawaida kwenye soko la ajira, lakini kweli kwamba kwenye sekta binafsi kinachoangaliwa zaidi ni tija ili kuweza kusaidia mtu aweze kupata faida katika jambo lake. Lakini mawazo yaliyotolewa na Mheshimiwa mbunge tunachukua na tutaendelea kuyasimamia, Mheshimiwa Naibu Spika.
Azam TV, burudani kwa wote.